Sabri, pole kwa matokeo, lakini pia kwa ujumla wewe binafsi performance ya timu yako Coastal Union mbele ya mnyama umeionaje na unazungumza nini na wana Mangush?
Yes. Yeah, asanteni. Kwanza tutoe pole kwa kila mwanamangush kwa matokeo ya kusikitisha, lakini pia ya kuhuzunisha, matokeo ambayo bila shaka yatatulaza na maswali mengi sana. Performance ambayo tumeifanya leo haikuwa nzuri. Kuanzia dakika ya kwanza tulikuwa na performance mbaya, mpaka dakika ya 90 tulikuwa na performance mbaya tena katika kila idara, si sehemu ya nyuma, sehemu ya kati wala sehemu ya mbele. Hakuna eneo ambalo tulifanya vizuri. Lakini kwenye football kuna kitu kinaitwa bad luck, na katika kazi tunasema kuna siku mbaya kazini. Kwa hiyo leo tulikuwa na siku mbaya kazini, na sisi mara nyingi tunapokuwa na siku mbaya kazini kama hivi, tunaachana na yale ambayo tumekutana nayo kwa siku hiyo mbaya kazini, tuna focus kwenye siku nyingine ambayo tunapaswa kwenda kufanya mazuri zaidi.
Sabri, pengine labda ni
Simba ilikuwa mzigo mzito leo kweli.
Yeah, Simba leo ilikuwa mzigo mzito kwetu kwa sababu walikuwa imara kila idara, walikuwa wazuri kila sehemu na kila dakika ya mchezo waliitumia vizuri. Kwa hiyo tuwapongeze kwa kufanya vizuri, kwa kuwa wazuri, na naamini kabisa pengine inawezekana ni kwa sababu ya kile ambacho wanakifocus kwa maana kwenye resi zao za ubingwa.
Imeonekana kama wachezaji walikuwa na nia kubwa zaidi ya kuzuia, ina maana mlikuwa kama mnaitaka sare, si ushindi. Pengine wewe kama mwanasoka na msemaji wa timu, pengine ni kweli mlikuwa na haja ya sare katika uwanja wenu wa nyumbani kama ambao mlipata mzigo wa kwanza?
Mara nyingi na mara zote tunapocheza na vilabu hivi vinavyoonekana kuwa bora au vinavyotajwa kuwa bora, sisi huwa hatuchezi defensive zaidi, tunakwenda kwenda kupambana nao na kucheza nao, lakini kwa bahati tu ni kwamba kama ambavyo nilisema leo hatukuwa na siku nzuri. Hatukuwa na siku nzuri kuanzia kwenye dakika ya kwanza mpaka ya 90. Hatukuwa na siku nzuri kuanzia kwenye eneo letu la backline, midfield pamoja na hata eneo letu la ushambulizi. Kwa hiyo kwa kifupi, timu nzima leo hatukuwa na siku nzuri.
Taarifa ya kwamba baada ya mchezo huu pengine tukashuhudia kikosi cha wanamangush wakirejea Mkwakwani, zina ukweli kiasi gani?
Pwani.
Kila mwanamangushi anatamani kuiona Coastal, na tunaathirika sana na kucheza mechi za nyumbani tukiwa away, na inawezekana ikawa hilo ni moja pia hamasa kwa wachezaji inakuwa ni ndogo sana. Hopeful tutafuata taratibu kwa sababu 90% uwanja wa CCM Mkwakwani umeshakamilika. Tutarudi kuchukua ripoti kutoka kwao ni lini sasa tutakuwa tayari kwa kutumika, alafu baada ya hapo tuwasiliane na mamlaka za soka ili sasa zitupe ruhusa, kwa sababu miongoni mwa viwanja ambavyo tumeviainisha kuvitumia CCM Mkwakwani ni kimojawapo. Kwa hiyo tutatoa taarifa ni lini hasa mechi zetu zitarudi CCM Mkwakwani.
Dokeze kidogo ubora wake mpaka hivi sasa.
Kwa 90% eneo la pitch lilikamilika vizuri. Maeneo ya majukwaa yalikuwa yako sawa, kwa maana yalifanyiwa ukarabati pamoja na kuzunguka uwanja wenyewe. Kwa hiyo ilikuwa ni kama 90% huko sawa. Sasa hizi 10% ni hizi siku ambazo sisi hatukuwa Tanga, hatukujua zilikamilika kwa kiwango gani, lakini kwa taarifa zilizopo kwa mujibu wa Chama cha Mapinduzi chenyewe ni kwamba matayarisho yote waliyopaswa kuyafanya wameyakamilisha.
Shukrani sana.
Asante sana.
Semaje?
Lakini wakiwa na furaha kubwa na faraja kubwa kwa viingilio ambavyo wamepata. Watu wamekuja wengi vibaya mno, watu mpaka wamesimama. Yote hii ni mahaba ya watu na Simba yao, lakini mahaba ya mpira wa miguu. Lakini mechi ilitarajiwa kuwa nzuri, kwa hiyo kila mtu alikuwa na shauku ya kuja kuona kitu kizuri. Kwa hiyo ni jambo jema kupata ushindi mbele ya mashabiki wako waliojaa katika uwanja husika. Hawa mashabiki ambao wanaondoka hii leo wamefurahi, kinyume chake wakiondoka wamenuna, huwa panakuwa pagumu sana hapa. Kwa hiyo ukifanikiwa kuwaondosha uwanjani wakiwa na furaha ni jambo la kheri sana.
Ilianza kwa Noma, ikaenda kwa Ili, ikampata Kibu, akaja Duchu, akamalizia Mukwala. Ni miongoni mwa bao bora sana pengine kwa wekundu wa Msimbazi siku ya leo. Tuambie, katika mabao haya ya kwako, lipi ambalo limekuvutia sana?
Mimi yamenivutia mabao yote, ili mradi ni mabao ya Simba ambayo yameipa Simba ushindi, kila bao limenivutia. Utengenezaji wake wa mabao ama wa magoli ya leo ulikuwa ni wa kiwango cha hali ya juu sana. Ukitoa goli la mwisho ambalo ni rebound baada ya kipa kutema, yaliyobaki mengine yote ni magoli ambayo yamepigwa v-pass Kuna V-pass ya Duchu, kuna V-pass ya Mpanzu. Yote ni magoli ambayo yanapatikana katika uwanja wetu wa Mo Simba Arena. Ukitaka kuyaona mabao hayo, njoo mazoezini, utaona namna ambavyo wana train kupiga V-pass, namna ambavyo wana train kwenda na mali mpaka mwisho wa uwanja, alafu unakata uwanja. Ni magoli ambayo yanapatikana kwenye kitabu chetu cha mazoezi.
Ahmed,
Okay, za chini chini unasema za chini chini mashabiki wa Yanga wanasema kwamba nisikilize sasa,
Maswali ya chini chini mengi waga ni ya uongo, achana nayo. Swali jingine.
Aish Manula hakuwepo kwenye sehemu ya kikosi, lakini pia taarifa ya majeraha haipo. Yuko wapi Aish Salum Manula?
Aish Salum Manula yupo Simba Sports Club.
Nyingine
Swali lingine, semaji, matokeo haya yanazungumza nini kuelekea tarehe 8 ikiwa zimesalia siku 7 kabla ya dabi?
kuelekea tarehe 8
Ya
na wanasema dabi imeisha, yaani wanasema dabi imeisha, mmepigwa zaidi ya mara 4. Kwa hiyo tarehe 8 Yanga wamesema dabi imeisha.
basi hatuendi kucheza.
Labda
Semaji, rotation ya mwalimu, tumeona rotation kubwa ya kikosi. Hii ilikuwa inamaanisha nini ama ni upana wa kikosi cha mnyama?
Ya, unapofanya rotation lazima uwe na uhakika na maamuzi ambayo unayafanya. Leo tunamuona Duchu ameingia, amecheza, na sio tu amecheza kukamilisha dakika 90, amecheza kwenye ubora wa hali ya juu sana na ametengeneza moja kati ya mabao ambayo tumefunga hii leo. Lakini vile vile tumeona rotation nyingine ya mbele kwa mbele, Valentin Nouma naye amefanya kazi ya kiwango cha hali ya juu mno. Kwa muda mrefu hatujamfaidi Debora Fernandes Mavambo, leo ameingia amefanya kazi kubwa iliyotukuka. Steven Desse Mukwala huwa anaingia akitokea bench, lakini leo ameanza kwa dakika zote za mchezo mwanzo na amefanya kazi kubwa sana. Hiyo ndiyo maana nzima ya kuwa na kikosi kipana, na mkumbuke sisi bado tunajenga timu. Kwa hiyo tunapojenga timu lazima kila mtu apate muda wa kucheza ili tuweze kuexplore kiwango chake. Na leo tumeona viwango vya hali ya juu vya wachezaji ambao hawapati nafasi katika mechi nyingine, leo wamepewa nafasi na wameonyesha kiwango cha hali ya juu mno. Hii ni dhahiri shahiri ya kwamba mwalimu anafanya kazi bora iliyotukuka katika uwanja wa mazoezi.
Taarifa ya kuelekea tarehe 8, kwa maana taarifa ya maandalizi ipoje kuanzia hivi sasa?
Leo tunafurahia kwanza, leo tunasherehekea, tuna muda mrefu wa kusherehekea. Acheni tusherehekee, tu enjoy, tufurahi, tuna enjoy my brother.
Kama hali unaikwepa tarehe 8.
Acheni tu enjoy, tunakwenda honeymoon baada ya ushindi huu wa leo.
Okay.
Honeymoon wapi?
Yaani kama hamna mawazo.
Tuna enjoy jamani. Nyie Coast sio timu ya kawaida. Hivyo hivi wakati tunaongoza bao 2 bado tulikuwa hatuna uhakika na ushindi katika mchezo huu. Tuliamini angeweza tena, the scenario ilikuwa inafanana. Mechi ya kwanza tuliongoza 2-0 kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili Coast akarudisha mechi zote. Mechi ya leo vivyo hivyo, tunakwenda half time tunaongoza bao 2. Kila mmoja akawa na mashaka, mbona kama yanataka kujirudia. Yaani tungeenda na bao 3 tungekuwa tuna confidence kwamba hii mechi tumeimaliza. Kwa hiyo tukawa tuna mashaka. Na tulivyorudi second half, Coast akawa anakuja kweli kweli, akawa anautaka kweli kweli mchezo. Lakini bahati nzuri safari hii tumerekebisha sehemu kubwa ya makosa yetu na hatimaye tukafanikiwa kupata ushindi. Kwa hiyo kupata ushindi kwenye mechi kama hii hauwezi kumaliza sherehe yake mapema. Lazima tupeni muda, ndugu zetu waandishi wa habari, tupeni muda tu enjoy, tufurahie ushindi, tumshukuru Mungu kwa ushindi huu.
Okay. Pate muda.
Baada hapo tutaanza kuzungumza. Tuna siku 7. How many days?
Lakini unaionaje game ya tarehe 8?
Wiki. Tuna siku 7. Siku 7 za kuzungumzia mchezo huu. Kwa hii siku ya leo ni siku maalum ya sisi wana Lunyasi kusherehekea ushindi dhidi ya Coast.
Hali ya majeraha.
Ahmed, michezo 12 Coastal Union hawakuwahi kupata ushindi mbele yenu. Wanasema ni mwembe wa uani. Nyinyi kweli mna mwembe wa uani?
Hapana, huu utakuwa ni mbuyu wa uwani.
Semaji, hali ya majeraha kwa maana ya Che Malone Fondoh pamoja na goalkeeper Musa Kamara ipoje? Lazima ungependa kufahamu.
Tulishatoa maelezo yake kwamba ni majeraha, wamepata majeraha na hivyo ni majeruhi, na tutatoa updates nyingine nini kinaendelea baada ya kukosa mchezo wa leo. Tutakaporejea Dar es Salaam, watakapojoin na kambi, tutakuwa kwenye nafasi nzuri ya kueleza nini kinaendelea kwa upande wa nyota wetu hawa wawili.
Semaji, Mara nyingi huwa tunaona kwa mfano mechi ya dabi, mtu akiwa mwenyeji kwenye huo mchezo, mashabiki huwa upande wa pili wanakuwa hawaji wengi uwanjani, na mnahitaji support kuelekea kwenye mchezo wa maamuzi. Unaweza kuzungumza na mashabiki wa Simba kuelekea kwenye dabi?